Mnataka wale watuletee fitina? Tuendelee na kazi. Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu nyinyi mnajua hapa Murang'a tuko na PS ambaye ananisaidia mambo ya stadium. Mimi najenga Talanta Stadium kubwa kule Nairobi, lakini nimesema vile tunajenga stadium Nairobi, lazima tujenge stadium Murang'a. Hapa Murang'a tumewapatia stadium mbili. Stadium moja tunajenga Mumbi pale Kiharu. Leo nimeenda kuweka jiwe la msingi. Disemba hii stadium yenu ya Mumbi itakuwa tayari. Hapa Maragua tunajenga stadium yenu ingine. Shilingi milioni 950 tumeweka kwa hiyo stadium ya hapa Kagoigo. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Murang'a, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi tuendelee nasema? Tuendelee na kazi. Nawauliza ndugu zangu watu wa Murang'a, niendelee na affordable housing, niendelee kujenga masoko, nijenge hostels ya vijana wetu, nijenge hii barabara, tuunganishe stima, nijenge stadium, nifanye mambo ya affordable housing, niharakishe na kusawazisha mambo ya matibabu, nihakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Ndio mimi nataka niwaambie kazi yenu, si nyinyi ndio mliniajiri? Si mlinipatia kazi nifanye? Mimi niko tayari mwaka ujao munikuje munifanyishe mtihani. Muniulize mambo ya elimu, niko na majibu yake. Mambo ya affordable housing, niko na majibu yake. Mambo ya hostel, mimi niko na majibu yake. Mambo ya soko, mimi niko na majibu yake. Mambo ya matibabu, niko na majibu yake. Kwa sababu mimi nauliza nyinyi watu wa Kandara, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, governor, senator, rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza watu wa Kandara, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na sura ama mnampima na kazi? Mnampima na sura ama kazi? Na matusi ama kazi? Na vitimbi ama kazi? Na ukabila ama kazi? Si kila kiongozi anapimwa na kazi yake ama namna gani? Wale wanasema kila mtu apimwe na kazi yake, nione kani. Yes. Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Yule wa matusi mingi apimwe, atafutiwe ratili ya matusi ama namna gani? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kandara, si mnajua kuna watu wanajifanya ati wao ndio wataamua. Ni wao ndio wataamua ama ni nyinyi? Tuko na watu wanatutishia, oh, ati sisi ndio tutasema, ati sisi ndio tutasema, ati sisi ndio tutaamua kura ya mlima. Kura ya mlima itaamuliwa na mtu ama itaamuliwa na nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niwaulize ya mwisho. Si mnajua kuna watu wanajaribu kushindana na sisi. Wale watu wa sijui miaka 40, sijui watu wengine sijui nini. Ati wale wako na kisirani mingi, si mumewaona? Wako na kisirani mingi, wako na matusi mingi, wako na hasira mingi na ukabila mingi, lakini ajenda ya wananchi hawana. Hawajui barabara inatengenezwa namna gani, hawajui stima inaunganishwa namna gani, hawaelewi mambo ya kilimo, hawaelewi mambo ya matibabu, hata maono hawana, ajenda hawana, mpango hawana. Si mnawajua? Kumbe mnawajua wale watu wa hasira mingi na matusi mingi na hasira mingi na ukabila mingi. Mnawajua? Wako na ajenda, wako na mpango, wako na sera, wako na maono. Ala, kumbe mnawajua. Mnawajua wale jamaa? Ati maono hawana, ati ajenda hawana, ati mpango na sera ati. Sasa watu wa Kandara, mimi nawauliza, kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao?
Si wangewacha fitina watuambie mpango yao? Si wangewacha ukabila watuambie ajenda yao? Kwa sababu wale watu akili hawana kabisa. Sasa sikizeni watu wa Kandara, ati kuna mtu, ati kiongozi wa saa hii, hii kazi tunafanya ya affordable housing ambayo itapatia nafasi ya ajira ya vijana wetu, itapatia watu wetu makao safi. Ati kuna mtu anasema atakuja kusimamisha. Huyo mtu ako na akili kidogo ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Kandara hoye! Kandara hoye! Ati sikizeni watu wa Kandara, ati wanajifanya sana, ati kuna kitu wamepanga kabisa wamefaulu, ati na ile kitu kubwa wamepanga wakafaulu, ati nikupatia jina ya Kasongo. Ati sasa hiyo ndio wamefaulu sana, kitu kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bara, watafute sera ama namna gani? Hata waniite Kasongo, si mimi najenga affordable housing. Waniite majina, si mimi najenga barabara. Waniite majina, si mimi nasomesha watoto wetu. Na sikizeni, kabla ya mashule ijafunguliwa, ile pesa ya kusomesha watoto wetu wa second term bilioni 23 tayari tumepeleka kwa shule. Wakati watoto wataenda shuleni baada ya wiki moja, watakuta pesa tayari ya kusomesha watoto iko shuleni. Munasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo Murang'a, watu wa Murang'a mnaniambiaje? Ati Kandara mnasemaje? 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 Wapi tutam, nione tutam ya watu wa Kandara. Hey. Hey, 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 hey. Basi niko hapa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki Fireman.
Kandara hoye! Kandara hoye! Kandara hoye! Kandara ni fire si fire! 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 Mumesema rais aendelee. Mmesema ni two term. Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term, two term. Mimi niko na jambo moja kwa sababu rais ameshaongea na mkutano ni wa rais, sio wa fireman. Mimi nitafanya mkutano yangu, niseme nisiseme, niseme nisiseme, ni leo si leo. Kazi ambaye rais anatufanyia hapa Mlimani, kazi rais anatufanyia hapa Murang'a, hiyo kazi ya barabara, ya stima, ya masoko, hiyo kazi ndio itatusaidia next year. Akiuliza two term tumpatie kwa sababu ya kazi yake. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩguo kana tiguo? Mũthamaki witũ okĩte gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wĩra, atiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa siasa na irumi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Mũrenda kũrumana kana mũrenda wĩra? Mũrenda wĩra. Mũnene witũ okĩte gũkũ nĩ ũndũ wa bara, nĩ ũndũ wa thitima, nĩ ũndũ wa affordable housing, na hiyo ndio tutamlipa nayo next year. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kuna watu wanajaribu kutuambia ati wao ndio mabroka wakubwa, ati hao ndio kusema, ati hao ndio wataamua nyinyi mtapigia nani kura. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Kuna mtu ataamua ama nyinyi ndio mta